Cha kuchukua Yanga ubingwa mara tano inaonyesha kwao ni kero. Wamechukizwa sana na wameanza mambo haya sio jana tu, kwa sababu kwa Chama alisukumana na meneja wa Yanga, Chama alimsukuma meneja wa Yanga na meneja wa Yanga alimsukuma Chama, lakini TFF walichofanya wamemfungia meneja wa Yanga, Chama hawakumpa adhabu yoyote. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba wana chuki na Yanga, kwa sababu kama kukosa chuki ingebidi wote wawili wale wapewe kadi au wafungiwe, kama ni faini wote watoe faini. Kwa nini meneja atoe faini lakini mchezaji Chama hakutoa faini? Hali ya kuwa tendo alilolifanya meneja ndilo hilo hilo alilolifanya Chama. Linatupelekea kuona kwamba TFF wana usongo na Yanga.
Unasema?
TFF wana usongo na Yanga. Hili la kwanza. Lakini halikwisha hapo. Kuna timu haikubadilishia hawa hao Simba walifanya nini kule Unguja? Hilo hilo waliolifanya Yanga ndio waliolifanya Simba Unguja, lakini hawakuchukua hatua yoyote kwa Simba, bali Yanga alipofanya dressing room kutokwenda kwenda nyumba lile la dhahabu, wamewapiga milioni 30, wakaona kumbe milioni 30 ndogo, wakapiga milioni 100. Kwa mtazamo wangu mimi naona wale wameifanya Yanga kuwa kama shamba ya manufaa ya maisha yao, kwa sababu huwezi ukapiga faini ya shilingi milioni 100. Inaonyesha dhahiri kwamba wewe uko kwenye msimamo wa kuwakomoa Yanga, unawakomoa. Sasa wewe ukiwa kama ndo mlezi wa timu zote Tanzania, inakuwaje timu moja unaikomoa? Kama uipendi si useme, sema kwamba sisi Yanga hatuipendi basi, lakini sio kutukomoa namna kama hiyo. Nasaha zangu kwao, kama uongozi wamechoka waachie ngazi. Wapo viongozi wengine wasione kwamba wao wanavyopitishwa wakajiona kwamba ni miungu ya kuweza kufanya wanalolitaka. Wanaowaongoza wajue kwamba ni watu, tena wao hawaongozi, wanatawala. Sisi utawala hatutaki, sisi tunataka tuongozwe. Wanawapiga faini shilingi milioni 100 leo, kesho yake wanamuita kumpeleka kwenye baraza la maadili. Inakuwaje? Kwa nini usije kwanza ukajadiliana naye halafu ndo ukapiga hiyo faini? Na halafu hata kama hiyo faini, angalia na viwango. Mbona wengine umewapiga milioni 15, milioni 30? Yanga umemwona ana hela sana, ndio maana unapiga milioni 100. Sasa inaonekana kwamba wewe faini zako hupigi kisheria, bali unapiga kimaslahi, unachotaka kupata kwa sana, na ukaona kwamba watoaji sana hakuna wengine isipokuwa Yanga. Hiyo ni dhulma na huo ni ubatili. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa pamoja na nyinyi na uongozi wenu Mungu ataulaani na mtabakia kubaki hapo hapo. Tena mimi namuomba kwa dhati Mungu awashushie laana, kwa sababu hamfanyi haki, mnafanya ubatili. Hilo la kwanza. Hersi kaenda maadili, sijui kama kesha kwenda kama atakwenda, lakini kutokana na hila na tabia zenu na dhahiri inaonyesha Yanga hamuipendi, munawatafutia sasa sababu viongozi wetu ili mpate kuwafunga. Tunasema hivi, mkiwafungia Hersi, mkimfungia kuendesha mpira katika klabu yake ya Yanga, hatutocheza Yanga Afrika. Tuko tayari twende tukaweke ligi ya Zanzibar, Kenya au Uganda au sehemu nyingine yoyote, kuliko kucheza na watu viongozi dhulma kama nyinyi. Hatuwezi kuridhika kwa hilo. Tena ni jambo ambalo mimi sikutegemea Karia, bodi ya ligi na viongozi wake wote kwa ujumla, mnaweza kufanya mambo kama hayo. Unajua, kwa mfano kama Karia, wewe ni rais tena Tanzania mzima, ndio tegemezi katika upande wa michezo. Unakubali vipi kuingia katika mkenge wa kipuuzi kama huo unaoingia? Jaribu kutoa ushauri na mawazo yaliyokuwa mema. Acha roho mbaya na fitna na kukomoa. Chukueni action ambayo ya kuendesha mpira katika nchi yetu ili tupate maendeleo ya mpira. Namna hiyo hamleti maendeleo, bali mnadumaza mpira na kurudi nyuma. Nyinyi mnaona kwamba mnafanikiwa kwa kile mnachokihitaji, kama hivyo milioni 200, milioni 300, milioni 500, lakini mpira mnarudisha nyuma. Ndio maana hata marefa wetu hawachaguliwi kwenda kuchezesha mipira nje kwa upuzi katika nchi yetu unaoendelea, upendeleo wa na kubeba timu mnazozitaka. Wewe kama pale ameangushwa Kitambala chini, alafu kadi kapewa Kitambala, TFF mpaka leo mmenyamaza kimya, utafikiri mmekufa hali ya kuwa mko hai. Lakini ingekuwa Yanga siku tatu tu tayari adhabu ingekuwa mmeshatoa kwa refa kama huyo. Nini maana yake? Maana yake hamuipendi Yanga. Nyinyi mna roho mbaya na Yanga. La mwisho nataka niwaambie, TFF kadhalika na bodi ya ligi kwa ujumla, masaa 72, nyinyi ni viongozi mtakaopita, kwa sababu walikuwepo na nyinyi mupo na watakuwepo viongozi. Huu mchezo mnaokwenda nao ni kutengeneza visasi tu, kwa sababu kila mtu ujue ana timu yake katika nafsi yake, lakini inatakiwa na kupendeza. Ukishakaa katika kiti kama hicho, basi wewe uwe huna timu, uendeshe haki, sheria, desturi na taratibu za mpira. Lakini kama utaleta mapenzi ya kupitiliza kiasi ambacho mpaka sasa hivi inajulikana kabisa kwamba nyinyi mnachokifanya nini kwa Yanga, ujue mtaondoka hapo, na mtakapoondoka watakuja wenzenu, mtalalamika mpaka mbinguni. Tunajua kwanza nyinyi imani hamna, mtalalamika mpaka mbinguni, lakini msije mkaja kulia kutoa vilio na kusaga meno wakati wenzenu na wao watakapoyafanya kama hayo mnayoyafanya. Mtaangalia yatakuwa mazuri au mabaya. Chezesheni mpira tupate maendeleo, sio mnafanya mambo ya kitoto ya upuuzi kama hayo. Tena watu wazima, watu mliokwenda shule, mna madarasa yenu, mmeenda kusoma nini basi? Mlichokwenda kusoma nini? Maana yake afadhali asiyosoma ana thamani katika kuongoza kuliko nyinyi. Mmekosa thamani hasa kwa Yanga kwa vitendo mnavyovifanya vya maudhi miaka yote, basi iwe kila siku kwa mapenzi tu. Nini maana yake? Endesha mpira katika hali ya sheria na taratibu, bado timu yako itabakia kwa timu yako na utaipenda tu. Kwa nini kuipenda lazima mpaka ufanye ila mbinu na dasturi na kukomoa kama huko? Haya mambo yanakera, yanaudhi. Sisi mnayetuongoza ni binadamu, tuna akili, tunajua zuri na baya, tunajua nini mnachokifanya. Lakini nyinyi endeleeni, muda utafika tu mtaondoka. Hakuna shina lisiyokuwa na ncha, itafika tu mwisho wenu, watakaa wengine hapo, halafu mtaona nini kitakachoendelea. Huo ni ukweli. Tena kama ingekuwa ndo bahati nikapata cheo mimi, mbona mungechekea chooni nyie? Mungepata raha sana kutoka kwangu.
Kwa hiyo msimamo wenu wazee ni kwamba akifungiwa Engineer Hersi, akipewa adhabu yoyote, basi mtahama ligi, mnaungana na mkurugenzi wa Azam.
Kaona mbali yule, kaangalia. Sasa wewe uwe unalalamikiwa wewe TFF, kila timu iwe na kulalamikia wewe, wewe bado hujajua tu kwamba kweli una kasoro. Rekebisheni kasoro hizo. Sisi tuna kweli tena, sio tunatania na wala hatubipu. Sasa sisi tunapiga, mkimfungia Hersi tunahama timu, tunahama kabisa ligi ya Tanzania. Kwani lazima tucheze Tanzania? Si tuna hiari yetu bwana, hamwezi kutulazimisha. Na kama kuna viongozi, maana yake kuna viongozi tunajua wakubwa, nao wana timu zao, wana usongo, wana mambo walioyafanya, yote sisi tunayajua. Baadhi yao viongozi bwana, sio TFF, lakini viongozi wako wengi. Sasa nachosema hao viongozi, cheo ni dhamana, cheo ni dhamana. Kitumie vizuri cheo chako, upendeze, tukupende, tukuchague tena. Kama itakuwa unafanya hivyo ukaona kwamba ulipo umefika, umeuvaa, wewe ni Mungu, Firauni amekufa maji, ilikuwa siku moja tu kaamua Mwenyezi Mungu, mwisho wa Firauni ulipofika alikufa. Sasa na nyinyi mwisho wenu wa kuongoza utafika tu.
Na mwisho wao utafika. Sasa mzee Kipepeo, kwenye sehemu ya pili ambayo sasa hivi ni dirisha dogo la usajili, dirisha kubwa la usajili, maana baada ya ligi kumalizika inaendelea. Mipango ya usajili iko vipi? Michakato ambayo inaendelea, maana watu wanazungumza sana michakato ya uwanja na nini, na sasa hivi mna zoezi la kwenda kwenye uchaguzi. Nataka tuzungumze hapo japo kidogo, ili wafahamu wana Yanga nini kinachoenda kutokea katika klabu yenu.
Nikianza na uchaguzi, mimi si msemaji mkuu wa uchaguzi, lakini naweza nikathubutu kusema muda bado haujafika, na ukifika muda wa uchaguzi mtapata taarifa lini, saa ngapi, wapi tutafanya uchaguzi. Uchaguzi upo, hilo nalijua. Wapi, lini, saa ngapi, hilo lina wasemaji wake. Nadhani muda haujafika, na ukifika mtapata taarifa. Hili la kwanza. La pili, kuhusu habari ya uwanja, ndio maana na sababu tukaweka viongozi. Engineer Hersi tunamwamini, Engineer Hersi tunamkubali, Engineer Hersi tunamheshimu, Engineer Hersi hatumdai. Kwa hiyo na imani kwa uongozi wake uwanja utajengwa, kila kitu kinakwenda kwa mipango, kila kitu kinakwenda kwa utaratibu, kila kitu kinakwenda, muda ukifika uwanja utakuwepo. Lakini hawa wanaosema kwamba Engineer Hersi ametudanganya kuhusu habari ya uwanja, hawa wote ni watu wenye roho mbaya, watu wabaya, watu wenye chuki na Yanga, watu wenye chuki na Engineer Hersi. Hawampendi kutokana anawakera kwa sababu hawapati vikombe, hawashindi katika mipangilio yao, hata wachezaji wao butu. Engineer Hersi anakwenda na kila kitu kinakaa sawa. Sasa anayekuchukia anajaribu kukujaribu hata kutembea, kusema kwamba Hersi anatudanganya, wao wanatuhurumia, tusijihurumie sisi wenyewe. Sisi Engineer Hersi bado tuna imani naye, na hayo mnayoyasema kwamba katudanganya, basi sawa katudanganya, lakini sisi tumeridhika sasa kudanganywa na engineer, na bado hatudanganye sana. Tunakwenda katika uchaguzi na tutamchagua Engineer Hersi, hakuna mwingine wa kumchagua. Wala msione kwamba kupitia huko mnakopitia labda mnaona kwamba ndio mtatufitinisha sisi na Hersi. Raha anazotugea, starehe tunazozipata, tunalala usingizi vizuri, furaha moja kwa moja. Alafu sisi tumwache Engineer Hersi kwa maneno hayo mnayoyasema. Watu wamesema usimwache mwanao na ugonjwa kwa sababu ya ugonjwa wa upele. Bado engineer Hersi tutaanguka naye, tutaamka naye, tutakwenda naye, vikombe vitakuja Jangwani kede kede. Sasa kama mlikuja kunyamavi kwa kudai kwamba eti tulifukia dawa, basi mtatafuta na Hersi asiwe Yanga, basi tafuteni njia labda za kumuondoa Hersi, na njia zenu ndo hizo za kumfitinia kwa maneno ya uongo, maneno ya ushawishi, maneno ya upuuzi. Maneno yenu yote mnayoyasema kuhusu engineer ni maneno ya upuuzi, maneno ya unafiki, hakuna yatakayemkaa, na hamna neno jipya mtakalolizungumza tukalisikiliza sisi juu ya Hersi. Ushauri wangu, msipoteze muda wenu kuhusu habari ya Engineer Hersi. Wanayanga tuko naye pamoja bega kwa bega.
Bado mpo naye bega kwa bega engineer, haijalishi atafanya nini, lakini wanayanga kwa kupitia mzee Kipepeo amethibitisha kwamba yeye mwenyewe bado wako bega kwa bega kwa lolote ambalo liko. Mzee wangu, kama kuna kitu cha kumalizia karibu uongee na wana Yanga.
Cha kumalizia ninachomwambia Hersi, ndugu yangu Hersi, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka kwa maneno ya wanafiki. Hizo ni kelele za mlango, hazimkatazi mwenye nyumba kulala. Ikifikia muda, kachukue fomu kwa nguvu, rudi. Kampeni yako Toa vikombe tu nje. Ndo kampeni yako hiyo, toa vikombe tu nje. Tena chukua kombe hili la mwaka huu weka nje, basi linatosha kuwa kampeni, wala usiongee chochote. We toa kikombe tu nje, hiyo itakuwa kama kumbukumbu kwa wanayanga, watajua wafanye nini katika kugombea kwako. Ondoa wasiwasi, mzee Kipepeo, ninakwambia tuko pamoja na wewe. Hawa wanaopiga piga kelele watapiga kelele mchana, usiku watalala. Hersi, shika hatamu, ongoza njia, tuko nyuma yako, tutafika inshallah tunapopahitaji.
Mtafika inshallah mnapopahitaji. Nimeona hapa watu wanasema kwamba yale mabasi mawili vipi yale ya Simba hawezi kutua Jangwani.
Mabasi ya Simba yatue Jangwani yetu yanatuhusu.
Gari aina kama zile.
Aina kama sisi hatushindanishi magari. Magari yote na wachukue Simba. Sisi tumetoa uhuru. Magari yote chukue ni Simba ya duniani. Kila aina ya gari mnayoiona hii inafaa, basi nyinyi wekeni Msimbazi. Sisi tuwe hatuna gari, tuko tayari tutembee na baskeli, nyinyi kuweni na magari. Tunachohitaji sisi ubingwa, na ubingwa utakuwepo. Kama unavyoona nyinyi mna gari, mna vikombe viwili. Sisi hatuna gari, tuna vikombe 60. Na ndio mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo sisi hicho ndo tunachokitaka tu. Magari magari nini bwana? Hayatuzuzui. Sisi sio washamba wa magari, na wala hatujawahi kusimama safari zetu kwa sababu hatuna gari. Kila safari tuliyoihitaji tunafika tunapopahitaji, tunafanya tunayoyahitaji, pamoja na kuwa gari hatuna. Wewe unaweza ukakaa chini ukajivunia gari, wakati huo gari na kikombe na kwa kuwa unajivunia gari ndio maana ukapata kikombe cha Federation. Federation nacho kikombe cha kufanyia paredi, si ushamba tu huo?
Ni ushamba.
Sisi tumeshachukua Federation mara nyingi. Wewe umeshawahi kuona tumefanya paredi? Yanga kubwa, Yanga paredi ya Yanga inafanya ya ubingwa wa nchi, ubingwa, na mwaka huu tuna mpango wa kupata mpaka ubingwa wa Afrika. Ndo tunafanya sisi paredi, sio Federation kwenda kucheza Pemba, ukirudi hapa unakuja kutunyia mavi pale uwanjani. Ndo eti furaha yenyewe kuwanyia watu mavi.
Bwana alikuwa ni mzee Kipepeo. Usiache kuacha komenti yako kwa mzee Kipepeo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumezungumza mengi sana, tutaendelea sana kuzungumza na mzee Kipepeo. Mmoja ni mjumbe wa kamati wa Yanga Africa, ni pale kamati ya wazee. Kwa hiyo mambo mengi sana tutakuja kujadili, kwa sababu yapo mengi ya usoni ya uchaguzi, michakato ya uwanja inapofikia, usajili utakuwa vipi. Tupo na mzee Kipepeo atatupenyeshea siri siri baadhi, japo ni mgumu mgumu kusema. Mzee wangu shukrani.
Asante sana.